Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wakati ule Yesu alipokuwa anakaribia kuacha wanafunzi wake, wakati alipokuwa anawaaga akitaka kuondoka, aliwaambia siwaachi kama yatima. Anasema nitamleta msaidizi mwingine ili akae nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anayasema hayo kwa sababu anajua kwamba mwanadamu yeyote yako maeneo ambayo bado hajakamilika, anahitaji nguvu nyingine, anahitaji msaidizi mwingine. Sasa Roho Mtakatifu alikwisha kuja, na hapa Paulo anawaandikia Warumi, anawaambia kwamba kadhalika Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa sababu hatujui kuomba kama ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukizingatia mstari huu unagundua kwamba Paulo ali identify, aliweka bayana eneo mojawapo ambalo sisi wanadamu.